Jambo mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu popote pale ulipo, ni kwamba matumaini yangu makubwa kwa mzima wa afya, na wakati kama na huu uko kando kando redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu, na kukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo, uchambuzi ambao unagubikwa na ukurasa wa habari muhimu leo hii, uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Teomari Makelele Uzile, upande wa pili na Serele kijana Merci Mbelechi Pamale. Nasema karibu na tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla ya kuingia kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari zenyewe kwa kina, hebu nampisha mwenzangu Izake Mulucha Ashibe kwa ukurasa wa habari muhimu. Karibu.
Asante sana mzee wangu Omari Makelele. Leo kwenye habari muhimu tunaanzia katika mji wa Baraka ambako inasema dala hazitashuka bei kama watu wanavyosema, bali zote hizo ni habari za uongo. Amehakikisha hayo kiongozi wa wavunja noti katika mji wa Baraka. Hivyo kutokana na habari zinazovuma kwamba kwa sasa ncheti ya dola moja ni sawa na 2400 franga ya Kongo. Huko Sange, hali ya utulivu yaripotiwa kwa sasa ndani ya mji wa Sange, makao makuu ya tarafa la Uvira, baada ya askari jeshi wa FARDC kubadilishana risasi nao wazalendo siku ya pili ya wiki hii, na hayo yalisababisha maafa kwa pande zote mbili. Kwenye habari za kama taifa tunaenda, inasema kwamba rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amepokea gavana wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi katika ikulu yake na kuamuru makao makuu ya jimbo la Kivu Kusini kuwa katika mji wa Uvira kwa muda. Ni hayo tu kwenye habari muhimu na kuacha uendelee.
Asante sana Izake Mulucha Ashibe kwa habari muhimu. Tuingie kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari zenyewe kwa kina, tukianzia katika mji wa Baraka. Ni kwamba uongozi wa waendesha pikipiki wa uchukuzi wa watu na mizigo Baraka Fizi ya Sepro umeita vitengo vya serikali vinavyotoza ushuru wa jimbo kwa vyombo hivyo kusitisha swala hilo, kwani hawaoni mahali pesa hiyo inaenda. Katika mazungumzo nasi, Mkunjelisha Lesemple, coordinator wa muundo huo, amesema vitengo kama vile pesa na vinginevyo havina sababu ya kuendelea kutoza pesa hizo kwa sasa, kama alivyoeleza.
Tunaona maservice tofauti zenye zinatumika juu ya mataxe za interet provincial territoire ya Fizi kama vile muvile ya Baraka zinaendelea kutoza pesa mumabarabara, wakati ambapo tuliona hapa nyuma kulikuwa mataxe zenye zilikuwa kupor kumapor tofauti, na zile mataxe zote ziliweza kukua suspendu murenyo ambayo iliweza kusimamiwa na meya wa jiji la Baraka kwa muda. Lakini sasa cha ajabu ni kuona barabarani zile maservisi zenye zinakongola zile zile makuta kwa ajili ya interet provincial zinaendelea kulipisha pesa mubarabara. Zile pesa wanazipeleka wapi? Kwa hiyo tunaomba mumasaa 22 polisi wa usalama barabarani pamoja na maservise zote ambazo zinalipisha mubarabara zote za province ya Sud Kivu na vile ya Baraka na tarafa la Fizi kwa pekee ziweze kuacha kufanya kazi yao momentanement kwa kusubiria gisi situation itaendelea mu province ya Sud Kivu. Hakuna nafasi ambapo zile pesa zinaenda, sababu pesa ambazo wanalipisha siku hizi hazitafanya kazi yoyote ile kwa raia. Sasa hivi tunalipa kwa ajili nani afanye? Mabenki zenyewe za serikali zimefungwa, hazifanyi kazi vizuri. Sasa pesa zinaenda wapi? Ni kama vile ni watu ambao wanaiba raia pesa zao. Kwa hiyo kwa transporteur wasilipe pesa kupesa kuma makamba kama za secteur kama za nini zenye zina héberger ma service za province karibia 9 karibia 10. Na ni tumekuwa na habari zinatuambia kwamba PCR wamekwenda kuongea na jeshi la wazalendo kuwaambia kwamba uko wanakaa nao pale kumaposte zao, par exemple pale kuposte ya Katanga juu ya kukongola pesa, alafu wanagawanya magharibi. Eske zile pesa kweli ni za serikali? Ile ni alama ambayo inaonyesha kwamba ni pesa za mtu binafsi, na tutakubali kwamba mtu binafsi akuwa anajiweka mbarabara kulipisha pesa. Sisi wa transporteur tunalipa pesa kwa wazalendo. Kuko taxe yenyewe inawekwa munjia ya kwenda Sebele, kila bajaji inalipa 3000, kila pikipiki inalipa 1000 francs, gari zinalipa juu 1000 francs. Sasa kama transporteur alipe wazalendo pale Katanga, alindo Malinde, Mulongwe, inakuwa nini?
Upande mwingine, ASEPRO imeomba kwa uongozi wa mji wa Baraka na tarafa la Fizi kuwa makini na misaada inayotolewa kwa kusaidia wazalendo na kuhakikisha kila kundi linapata sehemu yake kwenye misaada hiyo ili kuepukana na madhara ya baadaye, kama alivyorejea hapa mara tena Mkunji Elisha Le Simple.
Ndugu mtangazaji, wacha nitoe ushauri wangu kwa viongozi wa jiji la Baraka na hata wa tarafa la Fizi. Hiyo michango ambayo inatolewa, ndaomba kwao kuwa prudent, wakuwe très vigilant, paske yawezekana kwamba hiyo michango ambayo inatolewa na raia inaweza ikawe chanzo cha kuleta vurugo kati ya yale magrupe, yale makundi ya wazalendo ambayo yanapigania nchi. Kama ile michango haikukuwa bien coordonnée, inaweza kuwa chanzo cha vurugo. Kwa hiyo nitaomba vraiment vigilance ku wale wa viongozi. Vigilance itakuwa mu niveau gani? Wakuwe wanajitahidi de la sorte que kila groupe ianze kuwa impliqué wakati wanatosha ile misaada kuigawanya. Wakisikia kwamba eti mimi ndo fulani, mimi ndo fulani ndo nastahili kufanya hiki, ile italeta vurugo, maana kila mtu anagérer mabunduki na zile bunduki zinaweza zikatuasiri sisi raia. Na kwa kutulinda vizuri sisi raia, ina maana ni wao viongozi wanatakiwa kufanya kazi vizuri ili wahakikishe ile misaada inafikia walengwa, na walengwa sio kundi fulani tu, hapana. Tunajua wenye kuwa pa Baraka wanafanya kazi, wenye kuwa kule juu Nembwe kuna vita kila siku tunasikia mijui wapi hapo juu, kuna wengine ambao wako Uvira, wengine wanakaa hapa Baraka, na wale wote wanafanya kazi ya kutulinda sisi raia. Kwa hiyo ni viongozi kuchukua madisposition za kuhakikisha kwamba ile macontribution iko nafikia kila kiongozi wa kikundi, eno kukuja kuambia kwamba mimi ndo hivi, mimi ndo hivi. Yatakiwa kucontacter kila kiongozi, anatuma mtu wake, wanaangalia namna gani ya kugawanya ile mamichango ambayo iko natolewa na raia. Na tunakemea vile vile ile makamba yenyewe iko nawekwa wekwa kila mara, huyu anaweka, huyu anaweka, huyu anaweka kamba yake, ile ni tracasserie. Waangalie namna gani wao wa viongozi kisi wanaweza kucoordonner ile maactivité de la sorte que ile makamba ianze kuwa yenye inasaidia wazalendo wote kwa jumla, na si kila mtu anafanya mambo yake, itakuwa ni itaconstituer sisi tracasserie ku raia. Or sisi tuko appelés kusaidia raia ili mradi waone manufaa ya kazi tunayoifanya.
Tubaki tu ndani ya muji wa Baraka ni kwamba dola hazijashuka bei kama watu wanavyosema, bali zote hizo ni habari za uongo. Amesema hayo kiongozi wa wavunja noti katika muji wa Baraka. Hivyo ni kutokana na habari zinazovuma kwamba kwa sasa chenchi ya dola moja ni sawa na 2400 faranga za Kongo. Katika mazungumzo na Radio Kivu, Bwana Kamele Longale, kiongozi wa wavunja noti, amesema kuwa watu wanapelekwa sana na habari za kwenye mitandao ya kijamii ambazo zina uongo mkubwa, huku akiongeza kuwa dola moja ni sawa na pesa 2850 faranga za Kongo kama alivyoeleza.
Hizo habari sio za ukweli kwa ngambo ya baéchangeurs. Maana tatizo ni kwamba kuko tofauti entre échangeur na batu ya matransfert ya Airtel Money na ma M-Pesa. Kuba échangeur to ni ile ile yenye biko banachange 285 kununua dolari na kuuzisha 293. Mais zile habari na sisi tuko tunasikia kubali wa biko banafanya transfert ya makuta M-Pesa, Airtel Money, Orange Money. Ukiwa na 100 dolari ya virtuel, ukipenda uretire banakupatia mafrancs ku 240 sero gisi niko nasikia. Mais haiko kaya ba échangeur. Habari ni kwamba échange kama échange ni kuhakikishia raia kama échange haikupanda na haikushuka. Échange ni ile ile. Yale wengine mambo wanayosikia ni mambo ya watu ya matransfert d'argent ndio biko wanafanya, maana biko wanapandisha na wanashusha gisi wanapenda. Na kuko déjà ka kitu kamoja ninaenda kuremarquer, biko wanafanya kama unaenda na mafrancs wanakwambia habana retrait. Mais ukienda na dolari juu banayo batakuponda ndo banakushusha mpaka hiyo madesa 40% dolari. Mais kuba échangeur hakuna modification hata moya, ni ile ile tulikuwa nayo ava prise ya Goma na mpaka Bukavu na mpaka hivi échange ni ile ile. Aliri ni kwamba unayoa insécurité kishaingia vitu vyote vinaenda mu ralenti, échange haiko kama kawaida. Bado biko na besoin ya kutafuta mafrancs biko banakuya polepole vile vile, na biko na besoin ya kutafuta dolari nao bako banafika, mais haiko frenkasa gisi vinakuwaka kuwaka kama kawaida.
Tujielekeze kule Mikenge ni kwamba hali ya usalama yaendelea kuwa tete zaidi ndani ya kijiji cha Mikenge na kando kando. Hivyo ni baada ya jeshi la taifa FARDC kukiacha na kupelekea waasi wa Ngumino kudhibiti mpaka sasa. Raia wa eneo hilo wamekimbilia porini huku mazingira ya kiutu yakiendelea kuwa tete. Kwake Mfariji Lewis, kiongozi wa vijana katika sekta ya Itombwe tarafani Mwenga, ameanza kwanza kutoa picha halisi ya hali ya sasa kunako nyanja za juu.
Kweli kuhusu hali ya usalama Itombwe tumekuwa katika hali ya sitofahamu, na kwa sasa kabisa kijiji cha Mikenge kwa muda huu tunaoongea tukiwa kunako vilima fulani fulani vya Itombwe, kwani tumekwenda kusambaratika sisi sote katika kijiji cha Mikenge na kando kando. Ni hao watu Twirwaneho pamoja na washirika wao ndio wamekwenda kupatikana katika sehemu za Mikenge. Tuwajulishe kwamba ilipofika pale jana siku ya pili walijaribu kuingiza ushambulizi katika kijiji cha Kipupo ikiwa ni makao makuu ya sekta ya Itombwe, na huko hawakufanikiwa kuingia hapo kwa urahisi. Na ni kweli tuwaambie kwamba baada ya jeshi ya taifa kutoka, wazalendo walijaribu kabisa kufunga manjia, na tuambie kwamba vita vimefanyika vingi kabisa mchana wa siku ya pili ya tariki 25 huko maeneo pia ya Kamombo kumekuwa na mitego ambayo yalitegwa na hao watu Twirwaneho wakitega mtego kunako jeshi ambao ni la taifa pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa ambao wamekwenda kusaidiana na hao Warundi EAC. Kweli kabisa wamekwenda kuingia mitego mingi sana, na huku kulishinda mapambano makali sana. Tuwakumbushe kwamba tu siku hiyo ya pili ilikuwa ya vita katika milima hii mirefu na mifupi. Kumeshuhudiwa kabisa na kuanguka kwa mabomu katika eneo la Minembwe. Hizo bomu zimerushwa na drone ndege za kivita ambavyo vimekwenda kupiga zile kempi ambazo zilikuwa zikiketi amo jeshi ya taifa FARDC, na baada ya kuondoka imezaniwa kwamba jeshi hili la Twirwaneho pamoja na washirika wao wa Red Tabara wamekwenda kuingia katika hizo kempi na kuketi, na hiyo ilipelekea jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutumia hiyo droni na kutupa kabisa mabomu kunako hizo maeneo za Kakenge, maeneo za Ilundu, maeneo za Runundu, ikiwa ni sehemu ambayo kulikuwa etat major ya brigade ambayo ya wanajeshi ambao walikuwa wakiingia huko Minembwe. Pia hata maeneo za uwanja wa ndege wa Minembwe pale Kiziba kumekwenda kuanguka na mabomu.
Hata hivyo, upande mwingine ameongeza kuwa kwa sasa raia wengi wanapitia shida kubwa hasa kimazingira, kama alivyorejea mara tena Mfariji Lewis, kiongozi wa vijana katika sekta ya Itombwe.
Lakini tuambie kwamba raia wote wa Mikenge ya kwanza, ya pili, Kilulwe, Bilalumbili, Ngezi, Twetue, Kitasha, Sangani, Kamombo, hizo zote inakuwa ni maeneo ya tarafa jirani, wako kabisa katika msitu ambao unaelekea vijiji vya Mtambala, tukitaja Kanguli na Kiele na vitongoji vyake. Huku ni wakati wa mvua, wengine wamewekea maporini katika hali ya baridi. Kutu ni kuomba msaada kwa wakuu viongozi wa jeshi, ni kuwazia kabisa, kwani eneo za Itombwe na hapo Minembwe ndani ya tarafa la Fizi imekwenda kuonekana kubaki utupu. Hakuna jeshi ya taifa, hakuna Umoja wa Mataifa, hakuna, imebaki tu ni maeneo ambao au wanajeshi wa Twirwaneho pamoja na hao washirika wao ndio wanaendelea kufanya sheria huko, na hiyo imeleta kabisa hofu, tatizo kubwa sana. Mpaka sasa mtangazaji, kuna wale ambao wa raia wa Kinyamulenge ambao walikuwa katika kempi hiyo ya Mikenge. Taarifa tunazo zimoja zaeleza kwamba wamoja nao walijielekeza upande wa Minembwe na wengine wako nao msituni, huku tu hali nayo ikiwa tete ya raia kabisa wa kawaida wasiojua nini kinaendelea, nini kitakuwa mwisho, wako wote mapolini, kwani makabila zote ambazo zilikuwa zikiishi eneo za Mikenge ndani ya sekta ya Itombwe kwa leo wako maporini, makabila zote. Kuna kituo kikuu cha afya ambao ni Hopital General de Reference ya Itombwe pale Mikenge, mpaka sasa iko mikononi mwa waasi, na ikiwa kumekuwa na dawa na vyombo vingine vya samani sana vya kiafya vimekwenda kuporwa.
Na kwa wale wapendelevu wa habari za michezo, hivi sasa nampisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valente ambaye ametuandalia mengi. Kati ya habari alizotuandalia ni kwamba michuano ya Linafoot iliweza kutimua vumbi, ambako timu ya Tepe Mazembe waliweza kuwatambia FC Tanganyika mabao 2-1 kunako uwanja wa Kamalondo pale mjini Lubumbashi. Sudi wa Sudi na kupisha kwa habari za michezo.
Shukran sana kabisa mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu. Leo kuna kwa habari za michezo nikiwa na nambari 7 yangu mgongoni.
Ni kwamba ligi kabambe nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Linafoot iliweza kupigwa siku ya tatu ya wiki tunayo tariki 26 Februari mwaka huu, ambako klabu ya Tout Puissant Mazembe Englebert kutoka huko Lubumbashi kunako uwanja wake wa nyumbani wa Kamalondo waliweza kuwatandika 2-1 klabu ya FC Tanganyika kutoka Kalemie, huko klabu ya AS Panda Bese Kande wakatoka sare ya bao 1-1 dhidi ya klabu ya Sanga Balende. Michuano hiyo ya Linafoot hapo katika nchi ya DRC itaweza kuendelea mara tena siku ya Alhamisi ya wiki tunayo tariki 27 Februari mwaka huu, ambako klabu ya Don Bosco de Lubumbashi watakipiga vikali dhidi ya klabu ya AS Tshinkunku. Kwa klabu ya Lubumbashi Sport wataweza kukaribisha klabu ya AS Malole. Klabu ya Ange Vert wataweza kupambana vikali dhidi ya klabu ya Dauphin Noir. Bukavu Dawa wataweza kukutana mashati dhidi ya klabu ya Renaissance. Maniema Union watakipiga vikali dhidi ya klabu ya Aigle du Congo, na klabu ya FC New Jack wataweza kukaribisha klabu ya AS Vita Club. Na kwingineko katika tu bara la Afrika ni kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF limetangaza orodha ya waamuzi watakaoshiriki katika mafunzo yatakayofanyika kuanzia tariki 11 hadi tariki 15 mwezi wa 3 mwaka 2025 katika mji wa Abidjan au katika nchi ya Ivory Coast. Hivyo ni kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya ligi ya mabingwa hapa katika bara la Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani humo. Mafunzo hayo yatahusu matumizi ya teknolojia ya kisasa ya VAR ambayo itatumika katika hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani humo pamoja na ile ya shirikisho. Na kwingineko ni kwamba mwamuzi Marco Antonio Ortiz Nava, raia wa nchi ya Mexico, amefungiwa kujihusisha na soka kwa kipindi cha miezi 6. Sababu kuu ya kufungiwa kwake mwamuzi huyo Marco Antonio Ortiz Nava ni kwa sababu ya kuomba apige picha na nahodha mkuu wa klabu ya Inter Miami na timu ya taifa ya Argentina Lionel Andres Messi mara baada ya mchezo kumaliza dhidi ya klabu ya Kansas City wiki moja iliyopita. Mwamuzi huyo mwenye umri wa miaka 36, baada ya kupuliza filimbi ya kumaliza mchezo, alienda kumwomba mchezaji Lionel Andres Messi apige naye picha, lakini nahodha wa klabu ya Inter Miami Lionel Andres Messi hakugoma kupiga naye picha, alipiga naye picha kwa pamoja. Licha ya kupiga naye picha, mwamuzi huyo hakuishia hapo, alimwambia hadi nahodha wa klabu ya Inter Miami Lionel Andres Messi aweze kumkabidhi jezi yake ambayo aliweza kuitumia kwenye mechi hiyo, na mchezaji huyo Lionel Andres Messi hakugoma, akampa jezi yake, na mwamuzi huyo akaenda hadi kwenda kuhifadhi ndani mwake. Hivyo imepelekea kwa mwamuzi huyo wa timu ya taifa ya Mexico Marco Antonio Ortiz Nava aweze kufungiwa soka kwa kipindi cha miezi 6. Naweka nukta kuna kwa habari za michezo kwa siku ya leo. Mwenzangu Omari Makelele Uzile, kuna nambari 7 yangu ikipepea barabara mgongoni.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa habari zako za michezo. Msikilizaji, endapo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita benda 93.0.
Kampuni Pizon Baraka Mboko na sisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa tujielekeze huko katika mji jirani wa Uvira. Ni kwamba vitendo vya raia kujilipizia kisasi kisha kushika mwizi usiku vinaripotiwa kushamiri ndani ya mji wa Uvira tangu wiki iliyopita. Mashirika ya kiutu yanaomba serikali kuvalia njuga swala hilo. Kwake Chako Changu Bon Ane, aliyekuwa kiongozi wa vijana mjini Uvira, ameambia Radio Kivu kuwa takwimu ya vitendo vya mauaji ya watu kujilipizia kisasi imeonekana kuwa juu zaidi tofauti na siku za nyuma. Huyu ameongeza kuwa karibu kila siku maiti zinaokotwa mitaani, wengi wakiwa wafungwa walioachiwa siku za nyuma, kama alivyoeleza.
Ni kweli kwamba wengi wenye wametoka central na wenye walikuwa wezi, wenye hawalikuwa watambui degré ya population na walikamatiwa en flagrance waliuawa. Mu quartier Nyamiana jana kuliuawa wamwizi wa présumé watatu, mu quartier Songo waliuawa présumé wawili, mu quartier Kavimvira wa présumé wawili, mu quartier Mulongwe présumé umoja na zingine fasi nyingi. Watu wengi wameuawa, walikuwa présumé kwa wamwizi na majustice populaire tatu imepanda zaidi, na hiyo ndio hali ambayo tunaishuhudia kwa sasa. Kweli watu wamekufa, tunaogopa na hii circulation ya maarmes nyingi katika mwingine, eske haitakuwa vengeance privée? Eske itakuwa mtu kujilipishia kisasi? Na hapo ndipo panapatikana uga wetu. Watu wanakufa wengi sana ambao wanakamatwa ndani ya wizi au wanashakiwa wakiwa mtangazaji.
Ni kweli imesemeka na viongozi wengi wa wazalendo. Kwa sababu gani? Imeonekana kama majeshi ndio wenyewe wanaiba. Majeshi wanapiga mtu risasi juu ya telefoni, majeshi wananyang'anya kiholela. Wakasema kwamba hata kwenye mitingi ambayo amefanya juzi Mheshimiwa General Makanaki autoproclamé amesema kwamba anatosha oda jeshi mwatakamati na nyanyasa raia apigwe na uwawe, kwa sababu haiwezekani huyo jeshi wa FARDC hakuje kuatake raia, japo yeye ndio kuna devoir ya kulinda raia. Inaonekana kama tena huyo sio jeshi wa FARDC, bali anakuwa sawasawa na mwizi ama anakuwa sawasawa na soda wa nani wa M23. Hiyo ndio ilikuwa diskuru ambayo ametoa na analize nyingi ambazo raia inafanya kila siku.
Tujielekeze kule Sange, ni kwamba hali ya utulivu yaripotiwa kwa sasa ndani ya muji wa Sange, makao makuu ya tarafa ya Uvira, baada ya askari jeshi wa taifa FARDC kubadilishana risasi na wazalendo siku ya pili ya wiki hii, na hivyo kusababisha maafa kwa pande zote. Taarifa tunazo ni kwamba hali hiyo imepelekea baadhi ya raia kuhama makao yao kwa kuhofia usalama. Kidumu Filemon, mkuu kiongozi wa shirika la raia tarafani Uvira, amekemea kitendo hicho huku akiomba serikali kuu ya Kinshasa kuingilia kati swala hilo, kwani umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Nikupendelea kusema kwamba kubadilishana kwa mtuto wa bunduki ambako kumeenda kusikilika kwa eneo la Sange kulikuwa kwa kutokufahamiana, kutokuzungumuza kati ya jeshi na wazalendo, na ile ndiyo tuko tunaomba kila sehemu inabidi jeshi la FARDC lishirikiane na wazalendo, njo lite itakuwa nguvu. Ile njo hali ambayo imepitika jana. Kwa kweli ndugu mtangazaji, kufatana na mambo ambayo yanayojiri kwa sasa kuanzia Luvungi hadi Uvira ni mambo ambayo siyo ya kawaida, na kwa kwenda kuona jinsi wanajeshi ambao ni wa FARDC hawapatani na vijana wazalendo, ile ni shida kubwa sana, na ni shida kwa sisi raia. Ni sisi tunaenda tunakuwa tukilipa yote ambayo ni matokeo. Ukifanya mtizamo, tumekwisha kuuliwa na watu wengi ambao tu walikuwa wakipeleka sijui wanajeshi kwenye mpikipiki, wakafyaturiwa masasi wale wanajeshi na vijana wakafa. Na mengine ambayo yametokea, sijui waendesha pikipiki walikuwa wanapeleka vijana wazalendo wakafyaturiwa pia masasi kwa ng'ambo ya wanajeshi na wale wote wakafa. Hiyo hali ya upande wote inakuonesha kuzorota kwa usalama wetu sisi raia, na ile njo imefanya raia kuanza kukimbia kwa kila mahali. Sio kama ni kuingia kwa wale ambao wanakuwa wanavamia nchi njo imeenda kufanya wakaaji kukimbia wengi. Hapana, ile hali ya hapa na hapa kulia masasi ndio imeenda kufanya raia kukimbia.
Mwishowe, mwanaharakati huyo wa shirika la raia ameomba pia kwa pande zote mbili kusoma majira na nyakati, kwani ni wao ndio tegemeo ya raia kwa sasa.
Sisi tumeenda kufanya mtizamo, tumeenda kukuta ya kwamba kazi kubwa ambayo ingetakiwa kufanyika ilikuwa ni kwa ngazi za juu kuzungumuza ili wafanye ile mawasiliano kati ya wanajeshi wa FARDC na wazalendo, pia na hawa wanajeshi wa Burundi ambao wanakuwa kwa nchi yetu ya Kongo. Wakati watu wanapatana na wanashindikizwa na raia, vita vinakuwa ni vizuri sana kuvishinda. Lakini kwa wakati watu wanaanza wenyewe kwa wenyewe kupigana, inakuwa ni hali ya kuonesha udhaifu, kwa sababu yule ambaye anaenda kuwapiganisha yeye anakuwa na hali ya kujipenyeza na kuingia, kwa sababu hawatawezana tena, hakuna ambaye atashindikiza. Ni kama vile mfano wa nyumbani ambako baba amezaa watoto, watoto wanaenda kuvunjana kwanza mikono, wanavunjana miguu. Wakati sasa adui ama kijana wa jirani anakuja kupiganisha yule umoja wao, Mmoja anabaki akitizama, anasema ya kwamba hawezi tena akapigane kwa sababu hana mkono ambayo itamsaidia wala hana mguu ambayo itamsaidia, sababu imevunjwa na yule ndugu yake. Ndio maana tunaenda kuonya serikali kusema kwamba itumikie kazi ile ikiwa itapenda kuonesha sura ya upambanaji, tumikie swali hilo na swali hilo litakuwa ni vizuri sana.
Tujielekeze huko katika jimbo la Kivu ya Kaskazini pa Butembo, ni kwamba mashirika ya kiraia ya mji wa Butembo na tarafa ya Lubero yametaja kuwa hali ya usalama si yenyewe kuridhisha maeneo mbalimbali ya mji wa Butembo na tarafa nzima ya Lubero kutokana na makundi ya uasi yanayopatikana maeneo hayo ikiwemo ADF NALU pamoja na M23. Mashirika hayo yameomba serikali kuu ya Kinshasa kumaliza uasi huo kwa haraka. Radio Kivu Butembo tunajiunga na mwenzetu Zangose Movie Swakapuni kwa ripoti kamili.
Tangazo la mashirika ya raia mjini Butembo na wilaya ya Lubero ilisomwa naye Muhindo Tafuteni, mwenyekiti wa shirika la raia kutoka Lubero.
Déclaration sur la situation sécuritaire et humanitaire dans la zone. Les deux coordinations étant réunies ce mardi 25 2025 à au passé à revue la situation socio-sécuritaire et humanitaire actuelle avec un constat très catastrophique et trop inquiétant.
Tangazo kuhusu hali ya ukosefu wa usalama Butembo na Lubero. Mashirika mawili ya shirika ya raia ikiwa imeketi mjini Butembo ilijadili swala la ukosefu wa usalama unaoendelea na ilionekana kwamba hali ni mbaya tena sana.
Du contexte et fait établi, la zone fait face à plusieurs menaces dont l'avancée très criante de M23 RDF AFC dans la partie du Grand Nord avec comme mission de conquérir la ville de Butembo et de Beni avec toutes les conséquences possibles.
Kuhusu yale yaliyoonekana, Butembo na Lubero imeonekana kutishiwa na M23 wakiwa na lengo ya kushika mji wa Butembo na wilaya yote ya Lubero hata na mji wa Beni.
Mauvais comportement de certains éléments FARDC fuyant les lignes de front qui se caractérisent par le pillage des biens de la population sur leur passage en tirant plusieurs coups de balles et terrorisant ainsi la population civile.
Tukiona pia hali mbaya ya wale askari ambao wakimbia milolongo ya vita na kuja kutishia raia wakipora hata mali zao. Kuonekana kwa magrupu mbalimbali yanayodhibiti silaha huko na huko, magrupu haya yakiwa kabisa yakitishia pia raia na kusababisha watu kukimbia na kuonekana tena kwa waasi ADF katika usultani wa Baswagha sekta ya Bapere, waasi hawa wakiwa wakichinja raia mchana na usiku pasina kupata tishio yoyote.
Conflit entre les groupes armés locaux entre eux qui finissent par des attaques qui n'épargnent pas les populations civiles, surtout les entités d'accueil des déplacés internes. L'existence des ADF dans la partie nord-ouest du territoire de Lubero, chefferie de Baswagha et en secteur de Bapere, où ils massacrent la population jour et nuit sans être inquiétés malgré les alertes fournies par la population aux autorités compétentes.
Watu kukimbia kutoka wilaya ya Lubero wakikimbia uasi wa M23, wazalendo hata na ADF.
Déplacement massif de la population du territoire de Lubero fuyant les attaques de M23, ZADF et de Wazalendo qui se battent entre eux.
Ni kwa hiyo mashirika haya yanaomba.
Face à cette situation ci-haut décrite, les coordinations du territoire de Lubero et de la ville de Butembo trouvent judicieux de recommander ce qui suit au président de la République et chef de l'État et au commandant suprême.
Kulingana na hiyo hali, mashirika ya raia kutoka Butembo na Lubero yanaona itakuwa vizuri kuomba serikali kwa rais wa Kongo kupea na maongozi mema kwa wale makamanda wa operesheni mbalimbali na kwa gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini, na pia kupea askari silaha zinazofaa, zinazotosha na pia vingine vifaa ambavyo vitawasaidia kwa kupigana vita.
Donner des instructions très claires en déterminant les attributions entre le commandant des opérations et le gouverneur militaire du Nord être efficace sur terrain et éviter ainsi les antivaleurs. Au Premier ministre, chef du gouvernement, doter des moyens conséquents aux FARDC et VDP afin qu'ils opèrent efficacement sur terrain tout en améliorant leur rémunération afin d'éviter les tracasseries de la population dans la zone opérationnelle.
Kwa waziri mkuu huyu naye ahakikishe kupea wale wazalendo na askari jeshi za Kongo maisha mazuri kupitia mshahara na vifaa vingine ili kuepuka unyanyasaji kutoka kwa hawa. Tujulishe kwamba M23 ipo kilomita 70 na mji wa Butembo. Butembo, Nzangosi Muviswa, Radio Kivu Baraka.
Tumalizie uchambuzi wa habari na habari za kitaifa ni kwamba rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi amempokea gavana wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi katika ikulu yake na kuamuru makao makuu ya jimbo la Kivu Kusini kuwa katika mji wa Uvira kwa muda. Mengi zaidi, Safari Alimasidilwe ndani ya studio.
Rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi alimpokea Jumanne hii jioni katika ofisi yake gavana mchaguliwa wa Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi. Jean-Jacques Purusi alilazimishwa kuondoka mkoani kwake baada ya kutekwa kwa mji wa Bukavu ambao kwa sasa uko mikononi mwa M23 inayoungwa mkono na Kigali. Mheshimiwa Purusi alisema alipokea maagizo kutoka kwa mkuu wa nchi kuanza kazi zake za kuongoza jimbo la Kivu Kusini katika mji wa Uvira. Wakati wa mkutano huu, Rais Felix Tshisekedi alionyesha huruma yake na msaada wake hasa kutokana na hali ya usalama mdogo huko Kivu ya Kusini. Gavana alisema alifarijika na sapoti ya mkuu wa nchi pia na sapoti ya watu wa Kongo. Alisifu pia maendeleo ya kidiplomasia yaliyopatikana na DRC chini ya uongozi wa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tangu katikati ya Februari, jeshi la Rwanda na washirika wake wa M23 wamechukua Bukavu, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kusini. Uvamizi huu ulisababisha kuhamishwa kwa maelfu ya wenyeji. Wakati huo Uvira, ambapo Gavana Purusi sasa atalazimika kutumia mamlaka yake, pia yuko chini ya mvutano. Shirika la madaktari bila mipaka MSF limearifu juu ya ukosefu wa usalama tangu Februari 15. Wiki iliyopita mapigano na vurugu yalishuhudiwa kati ya jeshi la taifa FARDC na wazalendo na kusababisha watu 27 kufariki. MSF ilitangaza kupunguzwa kwa muda kwa timu zake jijini humo kutokana na vurugu. Shirika hilo ambalo liliunga mkono Wizara ya Afya katika usimamizi wa wagonjwa wa Mpox inaripoti miundo kadhaa ya kiafya iliyoathiriwa na mapigano, ugumu wa ufikiaji wa utunzaji. Na mnukuu, tuliposikia milio ya risasi tulilazimika kukaa na wagonjwa ambayo ilichelewesha usimamizi wao, wakala wa MSF alisemayo. Shirika hilo la madaktari wasiokuwa na mipaka pia limeripoti kuongezeka kwa majeruhi katika hospitali za Uvira tangu Februari 17 na wagonjwa zaidi ya 100 walitunzwa katika siku chache. Kutokana na dharura hii, MSF inapanga kuelekeza shughuli zake kwa utunzaji wa majeruhi ya kivita na utoaji wa vifaa vya matibabu. Mratibu wake huko Uvira, Kagla Tairoglu, anawataka wahusika kwenye mzozo huu kuheshimu ulinzi wa raia na miundo ya afya. Kulingana na viongozi wa Burundi, karibu watu 35,000 wamekimbia mji wa Uvira tangu mapema Februari, wakisababisha mzozo wa kibinadamu katika eneo hilo. Ni hayo tu kama habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Ni kupitia habari za kitaifa ambazo zilisomwa naye Safari Alimasi Dilwe ndipo natamatisha uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo. Na kushukuru msikilizaji ambaye unitegea sikio mwanzo hadi tamati. Vile vile sitakosa kushukuru jopo nzima waandishi habari wa Radio Kivu walionisaidia kuziandaa, ikiwemo director mkuu Nikodem Kashindi. Mimi ni Omari Makelele Uzile, upande wa pili nilisaidiwa na kijana Mercy Mbilizi Pamale. Nasema asante na kwaheri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.